Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuzamie siasa sasa, ambapo mwanasiasa Sam Ongeri amejiunga rasmi na chama cha ODM na kutangaza kuwa atagombea useneta wa kaunti ya Kisii ambao Naam, atagombea useneta wa Kisii ambao unashikiliwa kwa sasa na Chris Obure katika hafla iliyoongozwa na kiongozi wa chama hicho Raila Odinga, ambaye alisema Ongeri anastahili kuchaguliwa kuwa seneta katika uchaguzi mkuu ujao. Ongeri alikuwa mjumbe wa Kenya katika Umoja wa Mataifa, kazi aliyopewa na Rais Uhuru Kenyatta.
Kama msomi ameangalia ramani, ameangalia anga na ulimwengu pepo zote, ameona hizi vyama vingine vyote hakuna yote ambayo inafaa, akapiga moyo konde na akaamua aingie kwenye chama chetu cha ODM. Na vile vile akasema najua muungano wa NASA ndio inaweza kuleta ukombozi Kenya hii. Ndio sababu profesa ameamua kuingia kwa chama chetu. Lakini tulikubaliana hatutaki kutangaza Nairobi, tunasema tunakuja Kisii Stadium mbele ya basi wote.
Na mtazamaji, tuendelee na taarifa kutoka hapa jijini Nairobi ambapo hii leo Rais wa Slovakia Andrej Kiska amewasili nchini mapema hii leo kwa ziara rasmi ya siku 3. Ameweza kupokewa na Rais Uhuru Kenyatta humu nchini.
President Kiska and I have held very useful discussions in a number of areas. We spoke about trade and investment between our two countries. While it is growing, we believe there is great potential for very substantial growth. Kenya's economy, as most of you know, is the largest and most integrated in the region, with strong technology and innovation components, M-Pesa amongst them. We have a well-educated, sophisticated, creative, and enthusiastic population, and we are among the most connected people on the African continent. With these advantages, I think it is clear that Kenya is a natural destination for Slovakia's investment in trade, and I expect that there will be a follow-up meeting with government and private sector of both countries to establish new relations as well as strengthening present ones.
We had a rich discussion with Mr. President about a lot of topics. And what was very crucial, that was not to give an assistance. It was to share experience, in fighting against terrorism and security, but especially in the school system, education, healthcare, and so on, IT. To speak about our relation, I think that the main bond and friendship between our countries lies in people-to-people contacts. And it was
Mtazamaji, tukisalia na masuala mengine ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari hii leo, haswa kuhusiana na usajili wa wapiga kura. Kumbuka kesho ndiyo siku ya mwisho ya kujisajili kuwa mpiga kura iwapo unataka kupiga kura mnamo Agosti tarehe 8 mwaka huu. Ili tuweze kupata tathmini zaidi kuhusiana na jinsi shughuli hivyo ilivyoendelea katika kaunti ya Uasin Gishu. Hivi sasa basi tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Elvis Kosgei. Elvis, tueleze watu wamejitokeza kwa wingi ama imekuwaje?
Asante sana Mashirima, na kabla labda sijaingilia masala ambayo yanafungamana na usajili, leo katika kaunti ya Uasin Gishu kumetokea matukio kadha wa kadha, Na misururu ya mambo imeweza kutokea kwa njia aina yake, lakini itakuwa bora kwanza kutanguliza na hayo masala ya IEBC, halafu baadaye tuingilie lile jambo ambalo linafungamana na ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Trans Nzoia. Nikitoa tathmini kuhusiana na jinsi usajili wa wapigaji kura unavyoweza kuendelea katika eneo la North Rift. Nikisema North Rift linagusia hadi eneo la kaunti ya Turkana, tunaye kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti ya Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Nandi. Na kwa hivi sasa tunataarifiwa kwamba kufikia Jumamosi wapigaji kura takriban 70,000 katika kaunti ya Uasin Gishu waliweza kujisajili au waliweza kujisajili upya. Katika kaunti ya Nandi tuliona ni 40,000 ambao waliweza kujitokeza kujisajili. Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet tukaona kwamba imelegea nyuma kidogo na 24,000. Katika kaunti ya West Pokot tuliona kwamba wale waliojisajili upya ni 32,000 na katika kaunti ya Turkana basi waliweza kupata 27,000. Labda tume ya IEBC ilikuwa imedhania kwamba itaweza kuwapata labda waliojisajili upya kuweza kufika 500,000, lakini kufikia sasa tunaona kwamba ni 283,000, ikiwa ni ile idadi tu ambayo iliweza kujitokeza kama waliweza kujisajili katika eneo la North Rift. Kwa hiyo tumeona kwamba maeneo mbalimbali ambapo uliweza kutembelea vituo mbalimbali vikiwemo labda pale Huduma ambapo iko mji wa Eldoret, tuliona kwamba laini ama foleni zilikuwa ndefu, ikiwa labda mbinu ya mwisho kwa wale ambao wanataka kujisajili upya hasa kuweza kutimiza ile labda azma ambayo ilikuwa nayo kama wapigaji kura wapya. Lakini Mashirima, cha msingi jambo ambalo limewashangaza wengi hasa katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo ni kwamba takriban wawakilishi wa wadi 38 kutoka kaunti ya Trans Nzoia pamoja na spika na pamoja na dereva wa spika waliweza kujumuishwa kwa ubadhirifu wa fedha ambao mapema leo tuliona wawakilishi wa wadi 22 waliweza kufikishwa katika afisi ya tume na kupambana na ufisadi, yani EACC, ambapo labda mwelekezi mkuu ama naibu mwelekezi mkuu ambaye anaitwa Enoch Otiko aliweza kutoa habari kwamba hawa jamaa waliweza kumega takriban milioni 3, na jinsi milioni 3 iliweza kuliwa na labda ni madai tu ambayo iliweza kutolewa ni kwamba hawa wawakilishi wa wadi 38 pamoja na spika na dereva wake waliweza kufuja milioni 3 kupitia mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wa wadi eneo la Matumbei ambaye anaitwa Richard Matongolo, na wanasema kwamba kwa kile Waingereza wanasema morning allowance, kwamba waliweza kula shilingi milioni 3, milioni 1.2 iliweza kuingia kwa akaunti ya spika na hiyo nyingine ikaweza kuingia kwa akaunti za watu kwa njia ya kutatanisha. Kwa hiyo mahakama ya Eldoret ileo waliweza kujitokeza na wakafika mbele yake, na cha msingi ni kwamba wote waliweza kuachiliwa kwa dhamana ya 100,150 kila mmoja kwa wale wawakilishi wa wadi 22 ambao waliweza kufika, jambo ambalo limeweza kuzua jazba sasa katika kaunti ya Trans Nzoia, ikionyesha jinsi ubadhirifu wa fedha umeendelea kuathiri baadhi ya kaunti za humu nchini.
Elvis, tueleze kidogo pia, maana umezungumzia masuala kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea maeneo hayo. Tueleze kama umeweza kuzungumza na maafisa ama viongozi wa madaktari kutoka kaunti hizo, hasa kuhusiana na ile hukumu ambayo viongozi wao wa kitaifa wameanza kuhudumia hii leo, wanasemaje?
Naam, awali niliweza kuzungumza na baadhi ya wawakilishi wa KMPDU hasa katika eneo la North Rift, na wakasema kile ambacho serikali imeweza kufanya ni kuweza tu kutia msumari moto kwenye kidonda. Manake wanasema sasa kuanzia leo ndo ni kama vita vinaanza rasmi. Manake kumaanisha kwamba labda wale wawakilishi wa madaktari wale ambao waliweza kutiwa ndani hii leo basi itawaongezea muda wa mgomo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo wakailaumu serikali na kusema kwamba wamekuwa ni kama wanafiki. Hayo ni madai yao, manake walitaraji kwamba mazungumzo yatakuwa yenye heri, lakini kwamba vitisho vimeanza kutokea Kwa hiyo ni jambo ambalo limeweza kuwaghadhabisha, lakini wanasema kwamba wataweza kujiunga na wale madaktari wa sekta binafsi, vile vile waweze kuhakikisha kwamba wanadumaza mambo ama sekta ya afya hasa katika eneo la North Rift. Kwa hiyo wamesema watalegeza msimamo wao, na sasa ndio vita vinaanza, na serikali ijitahidi, huku wananchi tu wakiendelea kuumia kama kawaida.
Naam, asante sana Elvis Kosgei hapo kutoka studio zetu katika mji wa Eldoret huko Uasin Gishu, akiwa anaweza kutueleza mambo ambayo yameweza kutukia hii leo katika eneo la North Rift humu nchini. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia.